Nimechoka, nataka niondoke. Yaani mambo gani mimi ananifanyia? Yaani nimechoka. Kila siku mambo haya hayo hayo, kila siku mambo yale yale. Yaani mimi nimechoka kabisa, nataka niondoke. Siwezi kabisa.
Ni kweli mamdogo, yaani anayofanyia dada hata yako sawa.
Kosa langu nini? Hivi ni kweli hivi ndio vitu vya kulalamika mpaka unataka uondoke nyumbani?
Ndio maana nataka kujua kosa ni nini.
Ndiye, hivi kweli ndio kosa hili? Kweli hili ndio kosa la kukasirika kweli? Unamkasirikia mtu wako kwa sababu kama hii. Kweli hivi kweli hili ndio kosa kweli jamani?
Nachotaka kujua ulichokifanya ni nini?
Mdogo vipi?
Safi.
Bora umekuja mwanangu. Bora umekuja. Sikia nikwambie sasa. Hivi kweli kosa langu hapo mimi ni nini? Labda mimi hapo nimekosea nini?
Sema kosa mwanangu tujue nini tatizo.
Kila siku anafanya mambo yale yale. Yaani nimechoka kweli kaka. Nataka niondoke. Aseme mwenyewe, mwambie aseme.
Si bora ningefanya, si bora ningefanya mapya.
Ah, mwambie aseme mwenyewe amefanya nini.
Sasa kama anafanya yale yale tumeshazoea.
Ah, ndo nimeshachoka, mimi nataka niondoke. Siwezi tena.
Umefanya nini? Nini umefanya?
Eti mwanangu. Umeona hii nini? Hii ni nini na wewe?
Si mmeona wenyewe, si mmeona?
Si umesemaje?
Yaani eti umeona hii? Hii ni kinga.
Hii inafahamika ni kinga hii.
Yes, umesikia sasa hii kinga. Sasa eti mimi kurudi nyumbani sawa kwa mpenzi wangu nikiwa na hizi mfukoni afu nimelala guest. Hili ndio kosa la mpenzi wangu kukasirika.
Jesus!
Kulala tu guest alafu nimerudi na kinga nyumbani. Hiyo ni
Wewe unasemaje?
Unasemaje?
Yaani